Magumu katika maisha. Na ndicho nitakachosema siku nzima. Maamuzi magumu katika maisha. Mwambie mwenzako maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Hata akinuna mwambie tu maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa maamuzi magumu yako kwa namna gani? Kuna aina mbili za maamuzi magumu. Kuna maamuzi magumu mazuri, lakini kuna maamuzi magumu mabaya. Leo nataka nikupitishe kwenye maamuzi magumu mazuri. Amen.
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 Maana ya maamuzi magumu, maana yake ni kwamba ni ile hali ya upinzani katikati ya maamuzi. Amen. Tunaposema maamuzi magumu ni ile hali ya upinzani katikati ya maamuzi. Maana yake nini? Maana yake ni hapa. Ni kwamba kuna kitu unataka kufanya, mwili unataka kufanya, lakini moyo unagoma. Huo ni upinzani. Amen.
Amen.
Okay, inawezekana hujanielewa. Ngoja nijaribu hivi. Moyoni unasikia kabisa kwamba unataka kufunga siku 3. Tena unataka kufunga siku 3 kavu. Moyoni unasikia kabisa hicho kitu. Lakini kinapokuja hicho kitu, mwili unakwambia ni nyingi sana. Mwili unakwambia ni nyingi sana. Alafu hauishii hapo ili. Anasema utazoofika. Siku 3 utazoofika. Halafu haiishii hapo. Mwili unaenda mbele zaidi, anasema utakufa. Lakini kinachosema ni nini? Ni mwili. Ndani umesikia kwamba nataka nifunge siku 3 kwa ajili ya maombi, siku 3 kwa ajili ya maombi. Siku 3. Na hizi siku 3 nitafunga siku 3 kavu. Mwili unasema utakufa. Mwili unakataa. Na mwili unapokataa, maana yake unataka kusema usiende kwenye hiyo hatua ambayo unatakiwa kwenda. Ndio maana nikasema maamuzi magumu ni ile hali ya upinzani. Inawezekana ni hali ya upinzani katika maamuzi kwako mwenyewe au kwenye familia yako au kwenye taifa. Amen.
Amen.
Sasa ule upinzani unapotokea inategemea utachukua maamuzi gani katikati ya huo upinzani. Mwili unakuambia sikia, hapa ukifanya hivi utazoofika. Na ukizoofika kinachofuata ni kwamba utakonda. Na ukikonda kinachofuata ni nini? Tutasema we mgonjwa. Au tutasema tukisema we mgonjwa, yani umekonda sasa. Alafu tukasema we mgonjwa. Kitakachofuata tutatafuta unaumwa nini. Na cha haraka haraka tutasema kale ka ugonjwa. Kwani hujaelewa sasa? Kwa tutapelekea huko. Sasa mwili ukikueleza mazingira ya namna hiyo, unaweza ukabaki ukasema kweli. Alafu usiingie kwenye hatua ya kufunga. Lakini ukiamua kufunga kwenye mazingira ya namna hiyo, ukafanya maamuzi ya kufunga, ndio hayo tunayaita maamuzi magumu. Ngoja. Mwenzako jana nilikuwa nimefunga. Sasa ngoja nikuonyeshe upinzani unaotokea. Umenikuta mwenyewe jana. Jana nilikuwa nimefunga, nimetoka nyumbani nimekunywa kikombe kimoja cha maziwa. Nimefunga. Niko vizuri, wakati tuko hapa niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Tunaendelea vizuri. Kasheshe ilikuja. Pua zikasikia harufu ya chakula. Alafu cheki kinachoendelea. Pua zikuishia kusikia harufu ya chakula. Macho yakaona chakula. Alafu macho yalipoona, mwili ukasapotiana. Ukasapotiana na mwili na pua. Alafu vyote kwa pamoja vikasema, unawezaje kuacha chakula kizuri namna hii? Sasa wakati huo pua ndo zilizoanza kusikia, tukatoka hapa na mtumishi tukapanda, tukaenda kwenye sehemu yetu pale ndani tukamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma. Lakini pua zinasikia hicho kitu na indicators zimeshaanza kuja kwangu kwamba hivi unaacha hii kitu, unaacha hii kitu. Sasa sikiliza, pua baada ya muda kidogo chakula kikaja mezani. Kilipokuja pale mezani macho yakaona, mwili ukaniambia hii chakula ni nzuri. Hii chakula ni nzuri. Chakula tamu namna hii unaachaje? Okay, nimekaa pale wenzangu wakaanza kuniambia aise karibu. Wakaanza kuniambia karibu aise. Sasa huku ndani hawajui kwamba mimi huku ndani niko na upinzani fulani, kwa sababu mwili unaniambiaje? Unaniambia kwani ukiacha leo tu, si leo tu, si unaweza kufungua tu, kwani ukila maombi si yanaendelea tu?
Haleluya.
Amen.
Kwamba ukila maombi si yanaendelea tu, kula tu. Wakati mwingine nasikia lugha inakuja sasa. Okay, basi usile, lakini kazi ya mfungo. Unaelewa kazi ya mfungo? Iko kwa Waislamu zaidi. Wana kitu wanaitwa kazi ya swaumu. Kwa hiyo iko kwa Waislamu zaidi kwamba kuna kitu wanakula kidogo kukazia swaumu, kwamba swaumu isiwe kali sana. Sasa mwili wangu anasema sasa sikiliza, kula kidogo tu. Kula kidogo tu ili angalau mwili usilegee sana. Lakini hiyo ni hali ya nini? Ya upinzani. Ilinikuta mwenyewe jana. Moja ya jambo lililonisaidia, nina huduma za online. Mtu mmoja online akanipigia niombe naye. Nikatoka nje kuomba naye. Mawazo, akili, fikra, pua na macho vikahama. Haleluya. Haleluya. Vikahama. Kwa hiyo nikaingia kwenye huduma na nikapigiwa na watu mfululizo wengi wengi, kwa sababu sasa nilikuwa hapa, kwa hiyo nilikuwa sipatikani. Kwa hiyo nikapigiwa na watu wengi wengi mfululizo. Narudi ndani nakuta chakula kinaelekea kuisha. Nikamwambia Yesu asante, nimeshinda. Tunaposema maamuzi magumu, uwe na hakika ni katika mazingira ambayo unatakiwa kufanya maamuzi, lakini hayo maamuzi ni magumu kwa sababu ya hali iliyopo kwenye hayo maamuzi. Okay, unaweza ukafikiri nakutania. Ngoja nijaribu hivi. Muulize ndugu yako ambaye ana mke lakini bado ana chiposongo. Hawajanielewa. Mwenzangu jana alisema mimi siiti nyumba ndogo, akasema a, naita nyumba pinzani. Mwenzangu jana alileta lugha mpya. Na mimi naleta lugha mpya, chiposongo. Sio lugha ya Kitanzania lakini ndivyo ilivyo. Ni chiposongo. Sio lugha ya Kitanzania lakini ndivyo ilivyo. Mchungaji ananielewa. Tunaita chiposongo. Siku hizi tumeondoka kwenye nyumba ndogo, kwa sababu ni kweli ukiweka kwenye mizani unaweza ukakuta yenyewe ndio kubwa. Wababa wanajua hilo kwa sababu ndio wataalamu wa huko. Sasa sikiliza, muulize wakati ana mke wake alafu ana chiposongo. Alafu muulize pale unapomwambia aise achana na hicho kiposongo. Muulize wakati anaokutana nao. Wakati fulani anatamani kuacha, lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuacha. Kwa hiyo nini kinahitajika? Ni maamuzi magumu. Na unajua kinachotuumaga wanaume ni nini? Mimi simo. Unajua kinachowaumaga sana wanaume ni nini? Uwekezaji. Yaani unakuta mwanaume kwenye chiposongo ameshanunua simu ya milioni. Sasa unapomshauri kuacha, anawaza ile milioni yake, anasema kirahisi rahisi namna hii. Inakuwa ngumu. Kwa hiyo ili aondoke kula abaki na mke wake peke yake, kinachohitajika ni maamuzi magumu. Bila maamuzi magumu huwezi kufanya. Amen. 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 Ndio kitu nataka kukusemesha hapa, kitu cha maamuzi magumu. Lakini maamuzi magumu ambayo yana faida kwako binafsi, lakini yana faida kwa familia yako na jamii yako nzima. Ni hayo maamuzi ambayo Kristo anataka leo tupite hapo na ufanye hayo maamuzi. Amen. Haijalishi yanakuuma kiasi gani, fanya maamuzi. Amen. Watu niliosoma nao mimi darasani walikuwa wananitazamia kuwa askari. Kabisa. Ndio walichonitazamia kuwa askari. Tumeachana baada ya muda. Wengi niliosoma nao wengine ni maaskari Zanzibar, ni marafiki zangu, na nikienda Zanzibar wananipokea kwa heshima zote. Lakini walikuja kushangaa, nikawaambia kati ya kazi zote mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Wakati nafanya maamuzi ya kumtumikia Mungu, nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Kilimo kama kibarua wa kilimo. Kama unafahamu sehemu moja inaitwa Tali Tumbi, Tabora. Ndio posti yangu ya kwanza ya kuwa pale. Napata hela. Nilikuwa napata hela, nasimamia vibarua wote. Na wale vibarua nikiwasimamia, uwe na hakika kuna bashishi yangu huko ndani. Hela ilikuweko. Kwa napata hela. Si unajua hela? Kwa napata hela. Lakini katikati ya hayo mazingira ndani mwangu nasema achana na hiyo kitu, njoo kwa Bwana. Familia yangu nzima, baba yangu na mama yangu waligoma. Anasema unafanya ushenzi wa namna gani? Mama yangu alishika tumbo. Anasema kama ukutoka hapa miezi 9, kama ukutoka hapa miezi 9, nenda huko. Kwa nini? Alikuwa anapata faida nikiwa kule. Kwa sababu akisema 2000 natuma 5000.
Maamuzi magumu. Kwa nini? Kwa sababu nakokwenda sijui kama kuna shekeli, lakini niliko shekeli iko na ninaipata. Safari ninayoiendea sijui kuna nini. Ninachosikia tu ni kumtumikia Mungu. Swala la kwamba kwenye kumtumikia Mungu kuna shekeli haitajwi hata kidogo. Kwa hiyo ninakwenda mahali ambako sijui kama nitapata shekeli, lakini ninatoka mahali ambapo, usifikiri ni kitu rahisi. Usifikiri ni kitu rahisi. Waulize watu ambao wamesemeshwa wako kwenye ajira serikalini kabisa, alafu wakasemeshwa waache ajira waje kumtumikia Mungu. Kutana nao waulize hayo maamuzi. Kama alikuwa na mke mpaka mke alimwambia, we mwanaume suruali wewe, unaacha hela gorofani huko sawa sawa kweli? Uwe na hakika, uwe na hakika, lazima walimuoji sana. Lakini anasema mimi nakwenda wapi? Ni maamuzi magumu, sio maamuzi rahisi. Ni maamuzi magumu. Nikaamua nikawaambia, sikilizeni, ofisi yenu yapo, mafaili yenu yako hapo. Mimi sikilizeni, nakwenda kwa Bwana. Wakaniambia ndugu zangu, wakasema basi umepotea. Umepotea. Na wakanitenga kabisa. Wakanitenga kabisa. Na ni kweli nilipoingia kwenye huu utumishi, ule mwaka wangu wa kwanza, zile suruali zote nilizokuwa navaa ziko kilimo zilichakaa. Nikatikisika sasa, ni kweli nini? Tule tuhela tote nilizokuwa nazo tote tumeisha. Saa nyingine niko kanisani hata sadaka hamna. Sasa huku ndani hivi nimefanya kitu mbaya nini? Hii kitu namna gani? Mbona sasa inanitesa? Mbona sasa inanitesa? Marafiki zangu wanakuja sasa, tulikwambia. Hata vocha sina. Rafiki yangu ambao nimewaacha kazini, siku zingine nikikutana nao wanaambia sasa kaa vocha wewe, tulikwambia. Usitusumbue na njaa njaa zako. Narudi huku ndani nakaa. Naambia Yesu, nafanyaje? Kurudi huku siwezi. Kurudi upande wa pili siwezi. Nafanyaje Yesu? Lakini nikakaa. Nilisemaga neno moja. Nikasema kama nikufa, wacha nifie kwa Yesu. Haleluya. Nikasema kama nikufa, wacha nifie kwa Yesu. Ule mwaka kweli nikaumaliza kwa shida sana, kwa shida mno, kwa shida sana. Kwa shida sana. Pesa niliyokuwa nayo imeisha. Sasa sina marafiki. Unajua Mungu akianza kukushape, anakuondolea mpaka marafiki wale ambao anajua hawa hawatakupeleka tunakotaka uende. Kwa hiyo anaanza kukushape. Sina marafiki tena. Nakaa peke yangu. Mchungaji mmoja namkumbuka sana, anaitwa Mchungaji Nkungu, akaja. Akaniambia, wewe ni nyota ya asubuhi. Niambia, unasemaje mchungaji? Ni nyota ya asubuhi. Anasema ni nyota ya asubuhi wakati huu nguo tu yenyewe niliyovaa haifanani na nyota. Nimechakaa, mafuta yenyewe nikipaka hayakai mwilini tena. Nimechakaa. Nikaanza staili ya kuamka saa 9, ninakwenda madhabahuni, siombi, nalala. Madhabahuni siombi, nalala tu madhabahuni saa 9. Saa 11, saa 10 naamka narudi nyumbani. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana. Magumu mno. Lakini tumekwenda. Familia yangu ambayo ilisema hatukutambui tena. Hatukutambui tena kwa maamuzi uliyofanya. Sikusema, nilinyamaza. Kaambia Yesu nitetee. Lakini leo nazungumza na wewe hapa, hawezi kukaa kikao bila mimi. Alafu unajua wakiniita. Wakiniita ninachoanza. Ngoja niangalie ratiba yangu. Ngoja ni cheki ratiba yangu kama itaniruhusu kuwepo. Hallelujah. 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 Sasa mtumishi, kikao cha familia. Nikamwambia yes. Najua ratiba ya Mungu ni nzuri zaidi kuliko mnachofikiri. Kwa hiyo ngoja nione ratiba yangu ya mwaka. Ratiba yangu ya mwaka imekaaje? Ngoja nione. Nitawajibu, nitawajibu, nitawajibu. Hallelujah. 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 Hawakai. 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 Lakini mama yangu siku hizi amepata ujasiri. Kwa hiyo siku hizi anapiga simu. Juzi alipiga simu naomba kahela ka sikukuu. Nikamtumia alafu nikampigia nikamwambia mama, hiyo hela imetokana na Yesu.
Sawa mwanangu. Haleluya. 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 Yes. Lakini ulikuwa sio maamuzi rahisi. Hayakuwa maamuzi rahisi sana. Ilikuwa ni ngumu. Na Yesu anachotaka ufanye maamuzi magumu. Hicho kiposongo achana nacho. Usinikasirikie. Mimi nakusaidia tu. Achana nacho, ni maamuzi magumu. Amua tu kwamba sasa narudi kwa mke wangu. Haijalishi na miguu yote ya kushoto, haijalishi sura yake hainipendezi, Mungu amenipa huyo, narudi kwake, narudi. Haleluya. Kwani aliyesema ufunge naye ndoa nani? Sisi tu ulituambia tu nimepata mke. Na hatukuhoji, kalete. Leo unafanyaje maamuzi mengine? Sasa ni maamuzi magumu kidogo. Ni maamuzi magumu, lakini ndio maamuzi ambayo Mungu anataka tuyafanye. Ukipata neema ya kumuona marehemu Magufuli, muulize. Wakati anafanya maamuzi ya duniani kote wako lockdown, alafu Tanzania anasema hatutakuwa lockdown. Hayakuwa maamuzi rahisi. Hayakuwa maamuzi rahisi. Ukipata nafasi ya kumuona, sijui ni mbinguni, sijui ni wapi, muulize, ulifanya fanyaje haya maamuzi? Hayakuwa rahisi na yalimgharimu. Haikuwa kitu rahisi sana. Na ndio maana nchi ya Tanzania inahitaji viongozi ambao wako tayari kufanya maamuzi magumu kwa faida ya Watanzania, sio kwa faida ya matumbo yao. Sio kwa faida ya matumbo yao. Haiwezekani Tanzania tunafunga mikataba ambayo ni faida ya waliofunga mikataba. Ndio maana jana mtumishi wa Mungu akasemaje? Anasema kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umeshauzwa ujui. Aliyeuziwa akija ndio unajua. Alisema hapa aliyeununua sasa akija ndio unajua kwamba hey, hivi kumbe nilishauzwa. Anasema pisha, pisha, pisha. Jamani, hata risiti basi. Basi hata risiti basi mnipe mliouza. Hakuna hiyo kitu ya namna hiyo. Lakini uwe na hakika alifanya maamuzi magumu. Kwa sababu nchi ya Tanzania hatujitoshelezi peke yake, na ni mfumo wa Mungu, mwanadamu anamtegemea mwanadamu mwenzake. Ni mfumo wa Mungu. Sasa mataifa mengine yote yamesema, tunaweka watu lockdown kwa nini? Ili kuzuia kuenea kwa huu ugonjwa. Kwa hiyo kusiwepo nchi yoyote ambayo itaruhusu watu. Kwa sababu gani? Tukiruhusu watu waendelee, huu ugonjwa unafanyaje? Unaenea kwa kasi. Nchi moja tu duniani ikasema sisi tutazurura mtaani mchana kweupe. Haleluya. Hayakuwa maamuzi madogo, yalikuwa ni maamuzi magumu, hujapata kuona. Na hakika kuna washauri wake waliomwambia mzee, hapo umekosea. Hakika kuna watu waliomwambia, mwambia mzee, duniani kote hali iko hivi, cheki wenye nguvu wamekuwa lockdown, itakuwa sisi. Kuna watu walimwambia. Ndio maana nikasema maamuzi magumu, maana yake ni yale mazingira ya wakati wa maamuzi yanapokuwa magumu, kwamba unaamua nini kwa wakati huo. Amen. Yalikuwa sio maamuzi mepesi, yalikuwa ni maamuzi magumu sana. Inauma, lakini alifanya. Ndio maana anasema Yesu anachotaka ufanye maamuzi magumu. Inauma, lakini fanya maamuzi magumu. Wakati nakuja hapa, mtu mmoja amenipigia simu, anataka kusafiri, alafu hela imepungua, lakini pembeni mwake ameshatenga fungu la 10. Ameshatenga fungu la 10. Anataka kusafiri, lakini hela ya safari imelegea legea. Okay. Unajua adui anachomsemesha? Anamwambia chukua hii. Anambia unahangaika kitu gani sasa? Si hii hapa. Hii hapa. Alafu upande mwingine wanamwambiaje? Hii umeshaitenga. Umeshaitenga, hii ni ya Bwana. Hii ni ya Bwana. Hii ni ya Bwana. Na nyingine anasema jikope. Adui anamwambia kwani si unajikopa tu? Ukirudi safari tarudishia. Cheki maamuzi yalivyo magumu hayo. Huyu mtu anataka kusafiri na safari lazima aende, lakini hela ya safari imepungua, lakini hela ya fungu ya 10 iko hapa, haijaenda madhabahuni, lakini imeshatengwa. Usifikiri ni kitu rahisi.
Sifikiri ni kitu. Akanipigia simu. Anasema mtumishi wa Mungu, hivi ananipigia simu anachotaka unajua ni nini? Anataka kuniuliza kama unaweza kukopa fungu la 10. Sio nitoe fungu la 10. Sio kama fungu la 10 liko hapa tayari. Ameshaahirisha hiyo. Anataka nimshauri kama anaweza kukopa fungu la 10. Tena mbaya zaidi limeshatengwa. Nikamwambia usithubutu. Nikamwambia tena ilete sasa hivi. Isikutie jaribu. Leta. Changamka, lete. Unakaa nayo ya kwako. Lete, isikutie tie jaribu. Sasa mtu hakuna cha sasa mtumishi, lete. Sawa. Akaleta. Alafu ameifikisha pale madhabahuni. Ameifikisha tu madhabahuni, ni mwanamke. Anamaliza maombi anatoka. Mume wake anampigia simu. Anamwambia tiketi yako tayari na watoto iko tayari na kesho natakiwa kusafiri. Haleluya. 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 Sasa alikuwa hajatoka kwenye kiwanja cha kanisa, alikuwa hajatoka wakati anapigiwa hiyo simu. Alikuwa hajatoka. Na mimi sikuweko, nimemwambia tukaweke madhabahuni. Mimi nina utaratibu mgumu kidogo. Kuna sadaka za madhabahuni zinakaa. Na nilishawaambia anayetaka afe akachukue sadaka iliyoko madhabahuni. Gusa, gusa unaso. Akachukua. Kwa hiyo zinakaaga tu hapo. Na wanaofanya usafi wanajua. Zinakaaga tu hapo. Kuna mtu anaweza akaja tu akaweka hapo madhabahu. Saa nyingine hajaweka hata kwenye bahasha. Si unajua ambaye hayuko kwenye bahasha inashawishi. Kwa hiyo 10,000 10,000 unaweza ukakuta tu vimetupwa tu hapo madhabahuni. Nikamwambia jaribuni mguse, gusa unaso. Kwa hiyo zinakaaga hapo madhabahuni. Kwa hiyo nilimwambia nenda madhabahuni, kaweke pale madhabahuni. Akaenda akaweka madhabahuni. Sasa ametoka pale, ndipo anaponipigia simu analia. Sasa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwani ni nini? Anasema mume wangu amenipigia simu. Ehe. Akaniambia tiketi iko tayari na kila kitu kiko tayari. Nikamwambia kwa hiyo, yani huyu Mungu huyu namshangaa. Nikamwambia kwa hiyo ndo namshangaa leo. Yaani wewe siku zote leo ndo namshangaa. Nikamwambia huyu ndo Mungu sasa. Haleluya. Haleluya. Ni maamuzi magumu, sio maamuzi mepesi. Ni maamuzi magumu. Na ndio maana Tanzania nzima na duniani kitu cha fungu la 10 kimekuwa kigumu sana. Ni watu wachache sana wanaotembea nacho. Ni wachache kweli kweli. Mtu mmoja pale usharika wa Njiro, usharika wa 88. Namfahamu, anaitwa Mzee Obama. Yule mzee alipostaafu akasema natoa fungu la 10. Alipopiga hesabu akakuta fungu la 10 la kwake ni milioni 8. Muulize jirani yako, utatoa fungu la 10 milioni 8? Kapiga hesabu akakuta milioni 8 ni fungu la 10. Hajatoa shukrani ya pekee. Shukrani ya pekee bado. Bado ya kwamba Mungu nakushukuru nimemaliza kazi salama. Bado fungu la 10 ni milioni 8. Akawaambia wanafamilia tunaenda kutoa fungu la 10. Mtoto akasema, baba, uko sawa sawa gorofani kweli? Na aliniita kushiriki hiyo shukrani yake. Aliniita na alinishirikisha wakati anafanya hiyo kitu. Ni mzee wangu wa karibu sana. Ilikuwa ni ngumu hujapata kuona. Ameishikilia anataka kupeleka hivi kweli. Naipeleka hii, yani milioni 8. Alafu wakati mwingine ameishikilia, anaona na mradi ambao akiuanzisha kwa milioni 8 unakamilika na unazaa matunda na matunda anaanza kuyaona. Yaani hapo hapo, sio swala la, yaani akifumba macho ameishikilia, anauona mradi, anaona umeshakamilika, umesimama, umetoa na matunda, alafu anaona faida ya ule mradi ni kubwa. Sasa au nianze na mradi nini? Nianze na haka kamradi, alafu kwenye haka kamradi ndo nitatoa nini? Fungu la 10. Akanipigia. Kaambia mzee, imekula kwako. Unasema imekula kwako. Changamka, peleka huko madhabahuni hata kama sio Jumapili, peleka huko huko. Isiwe jaribu kwako, peleka huko huko. Akasema, ha? Kweli? Nikamwambia peleka saa hii. Kwa sababu si imeshatengwa tayari. Yaani hesabu imeshapigwa tayari. Na sasa peleka haraka. Huyu atakuwa anamfahamu. Na ninachosema atakishuhudia. Kwa nini? Alivyopeleka ile, amestaafu, alivyopeleka ile, akapewa mkataba nje ya nchi. Muulize huyu jamaa.
Nakueleza kitu ambacho sio hadithi. Amepeleka lile fungu la kumi, jaribu lake la maamuzi magumu lilikuwa hapo. Riziki yake ilikuwa imefungwa hapo. Akishinda tu ameshinda. Alipokabidhi tu madhabahuni, wiki moja akapigiwa simu, akapewa mkataba kama sikosei wa mwaka mzima au miaka miwili nje ya nchi. Ilikuwa ni Nairobi kama sikosei, au kuna nchi alipata. Na akaenda kufanya huo mkataba, amestaafu. Lakini akaenda kuongeza shekeli nyingine, mstaafu. Sio wengine mnastaafu mnaanza kutusumbua sumbua. Hela yenyewe umekula na chiposongo, alafu unatusumbua sisi huku. Tusumbua tu visimu kila dakika. Nichangieni, si mnajua nimestaafu. Kwani sisi tulikulazimisha ustaafu? Sasa mzee amestaafu lakini amepata mkataba mnono. Alishamaliza, amesharudi. Na sasa hivi anasoma kitu cha kiutumishi nafikiri. Ameshamaliza. Lakini cheki maamuzi yalivyokuwa ni magumu. Sio maamuzi mepesi. Ninachotaka kusema ni nini? Nimetengeneza hiki kichwa jana nikiwa hapo. Mungu ananizungumzisha swala la maamuzi magumu kwenye maisha. Lakini nimejenga hiki kichwa kupitia kitabu cha Yoshua sura ile ya 24, sura yake ya mwisho, mistari ambayo mmeichagua wenyewe. Na Mungu ananisemesha hicho kitu nikiwa hapa. Kwa nini? Yoshua kwenye hii mistari ambayo mmeichagua wenyewe, Yoshua kama kiongozi wakati huu ni kiongozi wa wana wa Israeli badala ya Musa. Anaongoza wana wa Israeli na wakati huu tayari wametoka uhamishoni, wamerudi kwenye nchi yao ambayo Mungu amewapigania wakaipata, wamerudi. Lakini Yoshua kama kiongozi anasikia kile kizazi kimerudi kwenye miungu ya baba zao. Sikiliza, sikiliza. Yoshua anaamrisha, anasema wana wa Israeli wote tukutane, kuna kikao. Anaita kile kikao, halafu anaita na viongozi wote wa wana wa Israeli. Ngoja tusome kidogo. Ngoja tusome kidogo. Angalia kitabu cha Yoshua. Angalia kitabu cha Yoshua. Ngoja nikupitisha hapa kidogo dakika chache. Naweka tu msingi, mwambie jirani yako anaweka msingi tu. Naweka msingi tu. Naweka tu msingi kidogo. Alafu tutazungumza kwa mapana huko ndani. Nilikuwa najaribu kukuonyesha namna ya maamuzi yalivyo magumu. Alafu tutakwenda kwa undani kidogo. Kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya 24. Yoshua 24. Yoshua 24.
Kwa wale ambao mna Biblia, kipo mbele ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Mchungaji anajaribu kuwasaidia wale wazembe wa kusoma Biblia. Anajaribu kuwasaidia.
Nafikiri tutakuwa tumefika, eh?
Amen. Ukiwa nayo kwenye simu ni sawa, tunaweza kufungua alafu tuende pamoja. Sasa nataka nikuonyeshe kidogo. Ile Yoshua sura ya 24 ule mstari wa kwanza na wa pili, sikia. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Ameitisha kikao cha wana wa Israeli wote. Anasema mkuje. Alafu ameita na viongozi wote. Anasema mkuje. Kuna ajenda gani sasa? Sisemi, mje. Sasa sikiliza, kwenye huu mstari wa kwanza wakati anaita hawa watu, uone mahali anasema aliita na mke wake na watoto wake. Uone mahali anaonyesha. Soma ile sura nzima. Hakuna mahali anaonyesha hiyo kitu. Okay, tumuulize Yoshua, uliwezaje kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana wakati nyumba yako haipo? Unaweza kuona kitu hapa. Anaita watu wote, anasema njooni tukutane. Lakini mwisho anapozungumza nao, tutapita hapa kwa uzuri wote. Lakini sikiliza, mwisho anazungumza nao, anaonyesha msimamo wake kwenye ule mstari wa 16. 15 na 16. Lakini anaonyesha msimamo wa kwake, na kwenye msimamo, katikati ya msimamo anasemaje? Na nyumba yangu. Lakini kwenye mwaliko nyumba yake haiko. Uwe na uhakika haya maamuzi anayoyafanya Yoshua, mke wake alikuwa ajui. Uwe na uhakika watoto wake walikuwa wajui. Unataka kusema nini? Ibrahim alipokwenda kutoa sadaka, mke wake alikuwa ajui. Alimbeba mtoto, akamwambia twende. Na mtoto mwenyewe ajui wanakwenda wapi.
Mtoto anamuuliza baba, tunaenda twende, kwani baba anaweza kumzuru mtoto? Kumbe anaenda kumzuru. Lakini imani iliyojaa huko ndani, akambeba, hakumshirikisha mke wake, akambeba akaenda kwenye sadaka. Wamefika kwenye sadaka, ndo Mungu anamwambia usimnyoshie mtoto huyu. Kwa nini? Anasema nilikuwa sitaki mtoto, nilikuwa nataka imani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa sitaki mtoto. Nilichokuwa natafuta ni imani, ni moyo wako umeelekea wapi. Kumbuka wakati huu ni wakati ambao Ibrahim ana miaka 95 kuelekea 100. Kwenye mazingira ya namna hiyo anapata mtoto mmoja tu, na kwa namna ya Kiafrika ni mtoto wa kurithi. Alafu leo Mungu anamwambia mtoe. Ungelikuwa ungesemaje? Yaani katoto kenyewe kamoja tu kauzeeni, na kenyewe nilibahatisha. Sikuwa na hakika kama amenasa. Kauzeeni nilibahatisha, sikuwa na hakika kama amenasa. Alafu unakataka. Angelikuwa mtu mwingine, mahusiano kati ya yeye na Mungu yangekatika. Kama ambavyo kuna mtu hapa ameomba kwa muda, kwa sababu tu hajaona majibu, mahusiano yake na Mungu yanalegea. Sasa ninachotaka kusema, tutapita hapa kwa uzuri. Nimesema natengeneza tu msingi. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Yoshua ni miongoni mwa watu waliofanya maamuzi magumu ya kutangaza hadharani mchana kweupe saa 6 kusema mimi na nyumba ya kwangu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba walioko kwenye ile nyumba, maadamu yeye ni kichwa cha familia, watafuata hiyo sheria, wanataka hawataki, lazima wamtumikie Bwana. Lakini yeye akiwa mstari wa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekutana na mtu mmoja ananiambia, mimi nimepata kuwa Mkristo kwa tabu sana. Kaambiwa na maana gani? Anasema baba alikuwa anatuambia hivi, ambaye hataenda kanisani kesho Jumapili